Zile timu zimebaki ni timu kubwa kubwa. Sadio Mane anakutana na Mo Salah. Pia kuna Nigeria na Morocco ambayo ni hosts ya hii cup. Tutaiona ni nani atatokea kwa hiyo round ya semis. Yo, Metrobuzz Network Sport tena another week, weekend moja ambayo hakuna Premier League, vitu nyingi na happen. 12 days ya New Year ambao coaches wamekuwa sacked. Xabi Alonso mwisho wa kupatwa na ile panga, Ruben Amorim na Enzo Maresca walitangulia. So ni 12 days ambazo the whole of transfer ya mwezi wa Januari imekuwa ya macoaches tu. We will talk a lot. African Cup of Nations inapiga semis, FA Cup ina happen. Man United bado wana struggle out of the FA Cup. Wara hapa karibuni. Tuanze na coaches. Real Madrid amepigwa na Barcelona kwa finali ambayo ilifanyika Saudi Arabia. So kenye imehappen ni Xabi Alonso kuondoka, amekuwa sacked. Though watu wengi wanalaumu sana players, amekosa dressing room. Immediately Real wame replace na Arbeloa ambao alikuwa mchezaji wa zamani wa Real Madrid ambaye pia alikuwa teammate wa Xabi Alonso. Alonso ameenda, Arbeloa ame replace immediately ambaye alikuwa kocha wa team B wa academy. So January, I don't know, badala ya transfer za players imekuwa sacking za macoaches na kuletwa kocha wageni wapya tena. Manchester United inasemekana wamefika agreement na Michael Carrick ambaye atakuja na staff wake, atakuwa interim until season end. Ata take over in the next 24-48 hours. Atakuja na staff wake ikiwemo assistant coach wa kocha wa zamani wa England Gareth Southgate. Pia kuna tetesi kwamba Wayne Rooney pia atakuwa mojawapo wale watu watakuja kukuwa assistant wa Michael Carrick. Tutakuja kuijua in the next 48 hours, maybe 24 hours. Zile magame zinakuja ni game kubwa kubwa sana kwa Manchester United. Watacheza na Arsenal pia na Manchester United, I mean Manchester City next weekend ambao Premier League inarudi. United are out of FA Cup, ametolewa na Brighton home. Hizo two games ambao Amorim amekuwa sacked imesimamiwa na Michael Carrick, I mean Darren Fletcher ambaye hizo two games ndio ilikuwa mwisho wake wa kuchezesha. Vile vile tukirudi side ya Real, Arbeloa ana take over, alifanya training yake ya kwanza leo na players, though watu wengi wanadadisi kwamba pia hata survive kwa sababu si mtu ambaye amekuja kushika club kubwa kubwa ama ashaifanya ukufunzi mahali pale pengine. So mostly kunaweza tokea kwamba apatwe na the same same case ambayo imepatwa na Xabi Alonso ambaye alikosa dressing room kwa sababu ya master. I don't know if you remember, kuna pale akina Kylian Mbappe ambao wako Stars. Mbappe ni mmojawapo wale players ambao walikuwa stars kwa PSG. Luis Enrique akiteta kwamba kuhandle watu kama hao ni ngumu. The same same thing Xabi Alonso pia alisema kama club management wana support players ni ngumu sana kocha kukuja kufaulu pale. Tuachane na macoaches, tukuje mambo na FA Cup ambayo ili happen this week, midweek. Timu kubwa kubwa zilicheza isipokuwa Manchester United, zile matimu zimebaki Zile kubwa kubwa zote zimebaki kwa FA Cup na round already draw imefanyika jana. Sijaona timu kubwa imepatana na timu kubwa bado, kuna zile mateams zikiwemo zile za Championship. So ile game ngumu kidogo pale imetokea ni Aston Villa na Brighton ambao wanacheza kwa hiyo round ya FA Cup. Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea zote zimepatana na timu ndogo ndogo ambao watu wengi wanione ni kama watatoboa hiyo next round. African Cup of Nation inapiga semi-final, zimebaki timu mbili hapo, timu nne, sorry. Algeria waliondoa juzi usiku, Nigeria waliondoa Algeria, Egypt ikaondoa Ivory Coast. Sasa wale wamebaki ni semis, ndo watu waende finali. Majina kubwa kubwa zimeenda kina Riyad Mahrez ambao ni wale watu ambao inasemekana kwamba ni mwisho wake wa kucheza hiyo kikombe African Cup of Nations, his last time kuparticipate hiyo cup. Pia kuna akina Amad Diallo ambao walirudi Manchester United. Kuna players wengi walirudi nyumbani their clubs. Zile timu zimebaki ni timu kubwa kubwa. Sadio Mane anakutana na Mo Salah. Pia kuna Nigeria na Morocco ambayo ni hosts ya hii cup. Tutaiona ni nani atatokea kwa hiyo round ya semis. Tuone finali ni nani atakuja. Tukuje Premier League weekend ambayo inarudi after an FA Cup break ambao watu walikuwa wanacheza FA Cup. Man United ndo wanaanza hiyo game early kick off wakicheza na Man City. Chelsea wako na Brentford, Leeds wako na Fulham, Liverpool Burnley, Sunderland Crystal Palace, Tottenham, West Ham, Nottingham na Arsenal. Hiyo ni Saturday games. Pia on Sunday Premier League inaendelea. Kuna game mbili ambao kuna Wolves na Newcastle, alafu Aston Villa na Everton. Hizo ndo zile mechi zitachezwa weekendi. On the other side kuna transfers inaendelea ambayo ya Januari itakuwa kuna club walifanya signings moja moja ikiwemo Tottenham ambao walichukua Gallagher ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Chelsea ambaye anachezea Atletico Madrid, amehamia Tottenham for now. Hizo ndo zile majina kubwa kubwa ambazo zinafanyika at the moment. Tottenham kumbuka wali lose one of their players after kuuza Johnson kwa Crystal Palace, immediately wame lose one of their players, ameenda injury kubwa, so ndo maana wakakimbia. Aston Villa ndo walikuwa wanafaa kuchukua huyu jamaa Gallagher, but Tottenham ikatake advantage just because of that injury. Tutawaletea result Metrobus Sport ndani ya Metrobuzz Network until tukutane another time. Mpiga like, share, comment. Tunawaambia thank you kwa views. Mkuwe na weekend poa. Bye bye.